Uchambuzi mkubwa uliokamilika katika Vumbua TV. Tupo na wachambuzi waliokamilika katika uchambuzi ambao ni hao hapo unavyowaona, watajitambulisha wenyewe kwa majina, na mimi ndo mtangazaji Fabidigo wa Vumbua TV. Asanteni sana. Sasa hivi tunaiangalia mechi kali kati ya Simba na TP Mazembe ambayo inacheza saa 10 leo Jumamosi huko Lubumbashi. Karibuni sana. Hapa tunaanza na blaza. Yes, karibu.
Naam, kwa jina naitwa Andole Nteba. Ni mchambuzi mzuri tu na mshukuru Mungu nimeamka salama. Kwa kweli kwa gemu ya leo ya Simba, mimi nafikiri kocha awe makini sana katika upangaji wa wachezaji, kwa sababu kule leo ni kwenda kupata, wanatakiwa wapate matokeo mazuri, kwa sababu maana yake kwamba hata defense, hata akipata sare itawasaidia. Waambie sana mabeki wake hao kina Erasto Nyoni wote wanatakiwa wapange vizuri pale, viungo katikati inatakiwa na wenyewe wajipange, wake kama kina Mkude pale inatakiwa watulie vizuri. Umeona pale watapata ushindi mzuri, watapata ushindi mzuri. Umeona? Alafu pia kingine hofu, watoe hofu. Wasione kama watashambuliwa sana. Kushambuliwa lazima watashambuliwa. Ila na wenyewe pia inatakiwa wenyewe washambulie kwa target. Wasiende moja kwa moja kwa kukurupuka, inatakiwa waende kwa target. Umeona? Kwamba wanashambulia wanalinda goli lao. Wanashambulia wanalinda goli lao. Hiyo nadhani itawapa advantage kubwa sana Simba wakifanya hivyo, na wanaweza wakapata matokeo mazuri sana wakifanya plani hiyo.
Yes, asante sana. Je, wewe unafikiria viungo angeanzaje? Angeanza kiungo aina gani pale? Pale yani kwa Simba pale kiungo gani pale katikati yani? Labda Mkude au nani, unapendekeza yupi wewe?
Kwa mimi napendekeza pale yani akiwepo Mkude, kwa sababu Mkude mara nyingi anapenda kutuliza timu. Yaani ni mtu anayetulia, hana pressure kubwa. Umeona, anatuliza timu na anachezesha mipira vizuri. Yaani sio mtu wa kupoteza mipira ovyo ovyo. Kwa sababu tukisema tumweke pale Mzamiru yuko vizuri sana. Japokuwa naye anaweza kucheza ile namba 6. Lakini Mkude atakuwa vizuri kwa sababu atakuwa anasaidiana na Kotei. Kotei yuko vizuri na anasambaza sana mipira. Kwa sababu pale Chama na atakuwepo, atakuwa anajaribu kuwalisha sana kina Kagere na Okwi kama nani, yaani Okwi anapaswa sana kuwepo na Boko. Wale watu watatu wasikosekane pale. Umeona, hiyo itawapa sana advantage. Yaani pale namba 6 kama Mkude akiwepo itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu yule hana pressure, hana papara, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, anatumia akili sana.
Rudi sana mchambuzi wetu mkuu, kwa hivyo ulipochambua tutarudi tena kwako. Asante sana brother Mwaki, kama unavyoona hapo na alivyochambua hapo. Wewe ungetoa ushauri vipi au ungewaambia vipi watazamaji na wasikilizaji kama wataalamu wa mpira hapa mkoani?
Naam, mimi nashukuru mtangazaji kwanza kwa kuelekea tu katika game ya leo kati ya Simba na TP Mazembe ni kwamba leo mpira ambao ni kama ni sawa na vita, kwamba lazima mshindi apatikane. Leo haina madoido, haina mbwembwe. Kwa hiyo mbinu zote zinazotakiwa nazoshauri ni kwamba Simba inatakiwa itafute matokeo. Maana isipotafuta matokeo, Mazembe watatafuta matokeo. Kwa hiyo kwa game ya leo nilikuwa naangalia game za ushindi Simba. Unajua Simba unaangalia imetoka wapi? Ndio maana kwa asilimia fulani hata asilimia 60 Simba ina advantage kubwa sana ya game ya leo. Mimi nilikuwa naangalia jana Simba ilipokuwa inacheza na Nkana ile mechi ya mwisho nani ya uwanja wa Taifa, matokeo yalikuwa ni ya kustaajabisha, lakini Simba walipita. Nilikuwa naangalia mechi kati ya Simba na AC Vita. Watu wengi hawakutegemea AC Vita walianza kushinda magoli lakini baadaye wakasawazishiwa. Na mimi kwa kuziangalia hizo game Al Ahly walipokuja hapa na pia Mazembe wenyewe walitoka draw. Kwa leo naipa Simba asilimia kubwa, na ninachoangalia tu ni kwamba Simba kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba Simba inatakiwa icheze kwa utulivu. Kwa na kitu kikubwa anachoshauri benchi la ufundi la Simba na wachezaji wa Simba hasa mabeki wajaribu kutulia sana dakika za mwanzo, kwa sababu timu za wenzetu zinavyoweza kuizidi Simba. Angalia Al Ahly ilivyocheza kule Misri, Simba ilipigwa goli za mapema. Ilivyocheza na JS Saoura ilipigwa goli za mapema. AC Vita pia hivyo hivyo. Kwa Simba leo inatakiwa ihakikishe, mimi na uhakika Simba ikiweka draw, yani ikitengeneza defense nzuri kati ya dakika 20 za mwanzo, kiukweli game ya leo Simba itakuwa vizuri. Ila ikiruhusu goli la mapema itakuwa ni tabu, kwa sababu ikiruhusu goli la mapema watakuwa na psychology kwamba kuna mvua ya magoli itawajia.
Yes, asante sana watazamaji, na hivi mnavyosikiliza wachambuzi wetu wakiongea hivyo, je, kwa kuiangalia TP Mazembe mnaionaje? Sababu tumeongelea sana Simba, labda TP Mazembe kwa mpira wake yani tofauti na miaka iliyopita na sasa hivi. Kwa nini tunasema Simba Simba tu, hatuiongelei TP Mazembe?
Na mpira wanasema sisi tunachambua kulingana na rekodi na history. Hatuiandamae, hatuishushi hadhi Mazembe. Ila Mazembe tunaiangalia Mazembe pia waliokuwa.
Mazembe ile iliyovunja rekodi ya kutosha tu. Mazembe ilikuwa na wachezaji japo wengi ni wale wale, lakini tatizo ni kwamba wamepoteza ile morali, na hii nadhani ni kwa sababu nani wanasema tajiri wao Moise Katumbi aliondolewa Kongo, ile alienda South Africa baada ya machafuko yale na Kabila. Sasa hiyo ikawapotezea morali, ndio maana unaona hata kwenye ramani Mazembe haijakuwepo sana katika miaka miwili mitatu, ila sasa hivi japo tajiri wao amerudi, lakini bado hawajakaa vizuri. Wanasema kamba ukatikia pabovu. Kwa Simba wanaweza kutumia advantage hiyo Mazembe kabla haijatulia inaweza.
Uchambuzi wako bwana mkubwa. Hapa tunarudi kwa uchambuzi zaidi kama unavyoendelea kuhusiana na TP Mazembe. Kipaumbele sana. Kwa nini sasa?
Yaani Simba nampa kipaumbele kwa sababu ni kwanza inawakilisha taifa la Tanzania. Unaona? Na yani naipa kipaumbele sana kwa sababu pia ni timu ndogo ambayo imewekeza fedha ndogo, haifanani na klabu bingwa zote Afrika. Yaani yenyewe ndio iko chini. Kwa lazima kitu kinachokuwa kidogo kinafanya vizuri lazima kisifie. Umeona?
Yeah.
Lazima kisifie. Ila cha msingi sana ninachozungumza kuhusiana na TP Mazembe, TP Mazembe kwanza wenyewe toka awali huko nyuma walikuwa ni watu ambao hawamuogopi mtu. Hata nyumbani hata ugenini wenyewe wanakupiga tu, wanakushambulia mwanzo mwisho.
Yes, yeah.
Alafu pia kitu kuja kunishangaza na kunipa furaha kwamba siku ile anacheza pale walikuwa sio watu wa kuchangamka. Hawakuchangamka siku anacheza taifa pale, walikuwa wanacheza kawaida tu. Umeona, yani kwamba walikuwa na hofu na wenyewe pia kwamba tukienda pale bado tunaweza kupigwa magoli. Lakini kumbe na si wenyewe wachezaji wa Simba wenyewe na wenyewe baada ya kumshambulia wakawa wanaogopa lile jina.
Wanaogopa jina.
Umeona? Kwa hiyo hapo na yenyewe hiyo inaweza kawapa sana advantage nani wale TP Mazembe, kwa sababu huku wenyewe kwa watafuta sare. Japokuwa kwa na uwezo wa kushinda, lakini wakaona watafuta sare ili waende kule wakafanyaje, wakacheze mpira wa nguvu ambao ni wa kukimbia. Na mimi najua kabisa TP Mazembe kitu cha kwanza atakachokianza leo lazima ataanza kwa kukimbia.
Yeah.
Yaani atamkimbiza sana, yani atampeleka haraka haraka ili apate magoli ya haraka, kwamba akipata goli moja yaani mzima Simba atachanganyikiwa. Umeona? Wakati huo amechanganyikiwa anakuja kukaa vizuri, anapigwa kipindi cha pili. Umeona?
Yeah.
Kwa anazidi kumharibia nini mfumo wake wa kufikiria kwamba nini nifanye.
Yeah.
Umeona? Sana mtu akutangulia kupiga ngumi, lazima unapoteza mwelekeo kwamba mtu kanitangulia.
Yeah.
Unaonekana kama unazofika. Umeona? Kwa hiyo Simba na napenda kuwashauri sana Simba. Mimi nipo sana upande wa Simba. Simba waangalie sana mwanzoni zile dakika 15, 10, yani hata dakika 5, dakika moja tu ile. Waangalie yani mashambulizi wajitahidi sana kuyadhibiti. Yaani viungo na zile beki zikae vizuri. Pia tutaka kusahau mtu mmoja wanamuita Juuko Murshid. Juuko Murshid naomba kocha yani ingewezekana amshauri yani kwamba mpira wa leo utakuwa na kasi sana. Umeona? Maana kwamba ukawa na kasi vile viatu wanavyopigaga vile, inaweza kusababisha hata wenyewe kuasili Simba. Umeona? Maana na mpira utakuwa ni wa kasi. Sasa tunaona kwa Jesaula siku tunapiga tatu hapa, lakini walipofika kwao walikimbia zaidi. Yaani tofauti na vile tulikuwa tunafikiria. Kwa hiyo yani TP Mazembe na leo watakimbia sana, mpira utakuwa ni wa speed sana. Ila kipindi cha pili utakuwa ni wa kawaida kwa sababu kila mtu atakuwa ameshamcontrol mwenzie. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachoshauri sana yani kocha yani ajitahidi sana kupanga center zile za nyuma, zile beki za nyuma. Yaani yule Juuko Murshid yani ampe maelekezo mazuri. Kwa maana ajitahidi sana kuangalia ile zile wanapokuwa na zile kasi, apunguze kwa akili, asio anapiga piga viatu ovyo ovyo. Umeona, atumie sana akili na mpira wa leo ndio utakuwa hivyo, yani lazima utakuwa ni wa kukimbizana kwa sababu huku kwetu hajapata matokeo yoyote yale. Umeona?
Yeah, asante sana, asante sana, asante sana kwa kauli yako, umeongea vizuri sana.
Ndio.
Na hapo vile vile kocha wa Simba wakati anaondoka jana alihojiwa na swali kama hivyo nilivyokuhoji wewe, na ameongelea, lakini yule mtangazaji alikuwa anasahau zile mechi za Saula, ile mechi aliyocheza na Nkana, mechi ya kwanza zile wakati anataka kudhibiti mechi namba 10. Sasa kocha wa Simba usisahau zile, usiongelee tu hivyo hivyo matano matano, ongelea na zile mfano kocha wa Simba kumbe ana technique kama mnavyoongea. Kwa hiyo tunasema mfano amesema sasa hivi narudisha mfumo ule tulikuwa tunacheza na Nkana, kama anavyosema naye anaenda kwa kujilinda mwanzoni dakika 20 kama ni hizo. Tunawashukuru sana, mjitambulishe kwa majina yenu ili kwa watazamaji wa Vumbua TV.
Kwa jina naitwa Andole Nteba, ni Mnyakyusa, mimi toleo jipya.
Asante sana.
Mimi naitwa Mwalukali.
Na mshiriki wetu hapo unaitwa nani?
Naitwa Boazi.
Asante sana. Mimi mtangazaji naitwa Fabidigo. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare TV Vumbua TV. Asanteni sana. Asante.